Old Trafford. Maana mimi naulizaga mpaka wazungu kule. Robertinho ni cheo ujue jamani. Sasa na jeshini ukamwita mtu anaitwa Kanali Nyota, Kanali Matop Manyota. Sasa yule mnavyomwita Robertinho kwa kule Uingereza kule ni cheo kikubwa sana kumuita mtu Robertinho. Yule kwa kutokana na pila lake la chakubanga chakubanga ndio maana anaitwa Robert. Sasa tutamuitaje mtu ambaye anapiga pila la kiembe mbuzi la vingunguti la kwa Mparange, bado unamuita Robertinho? Yule anaitwa Robert. Vipi jamani eh?
Hivi kuna akina Robertinho wangapi ili umpate Nabi?
Kwa bongo hii mimi sijaona kocha yoyote kufanana. Kwanza yule haitwi Nabi jamani, anaitwa profesa. Ndio maana unakuta hata kule serikalini mpaka mtu anaitwa profesa, yani hicho ni cheo, yani kama ni jeshi unakuta mtu kachafuka bega zima hili. Na ndio maana mtu wa kushindana na profesa Tanzania hayupo. Na ndio maana hata sasa hivi nimesikia kuna maombi ya TFF wanataka mgeuze kocha wetu awe timu kwenye afundishe timu ya taifa, na hivi ingine na kumegea hii hapa. Mama Samia juzi anasema ataka igeuze Yanga kuwa timu ya taifa, na kumegea nyingine hii hapa. Kafu wanasema nikumegee, wanasema Yanga kwenye mechi za kimataifa tukiona mambo ni magumu kwa vilabu vingine kama Kampiga ambayo alikuwa ameshindikanika kugongwa gongo hapa Tanzania ambao ni TP Mazembe, itabidi Yanga tumletee kama timu ya Ufaransa, timu ya taifa ya Ufaransa, timu ya taifa Argentina, kwa sababu imekuwa tishio. Sasa wewe kama utakapoamini, subiri Jumapili hapo twende tukamuonyeshe show yule kule kule nyumbani kwake. Tukirudi hapa Kaubag Benjamin Mkapa tukuja kumuonyesha kazi yule tufunga goli mbili.
Uto. Jana Liverpool amefungwa goli 5. Unataka kuniambia Real Madrid kwa mfano pop na Yanga hii hapa.
Yaani akija hapa, bwana, sasa hivi tumekuja na kauli. Kwanza sasa hivi kwa Mkapa kuna wenyewe ndio sisi. Wala wanakuwa na kauli kwamba kwa Mkapa sio atoki mtu. Sasa hivi watu wanajitokea tu hapa, sio anageukaga upepo. Sisi tumekuja na kauli hii hapa. Kwa Mkapa sio mamunu. Allah, wewe vipi bwana? Yaani huyo ulimzungumza kashinda tano. Watugeuzie baada ya kwenda kushindana na wale Waarabu wale. Mwambieni aje hapa mimi nimuonyeshe kazi, nitamuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Ina maana suruali hazioni. Mimi sina mbambamba.
Yaani maana yake utaifunga Real Madrid.
Yaani anapasuka mapema tu. Tena yule nakwambia atakuwa anatafuta mpaka maji ya kunywa hapa. Chuma imo. Yaani akinama kinuka imo, akinama kinuka imo. Aje hata sasa hivi tena waje Madrid wawili sio mmoja. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe unaona TP Mazembe mwenyewe aliomba popo akotaka penyewe kunyafuka yaokota kweli kweli juzi hapa. Wewe unaleta habari ya Real Madrid, mlete nimuonyeshe kazi mimi sasa hivi.
Kafu wameitangaza Simba kwenda kwenye Super League na kuiacha Yanga. Je, walikuwa sahihi?
Na ndio maana kuna mechi za kirafiki zilikuja juzi. Mbona jibu rahisi? Kuna mechi za kirafiki juzi juzi zimetengwa hapa. Yule Mwarabu kaja hapa. Mwisho wa siku alipofika hapa kauliza bingwa nchi nani? Akaambiwa Yanga, kamkimbia kaenda kuchukua watoto wenzie. Kamchukua Namungo, kamchukua Azam, kachukua Uironi toto la Mudi. Na ndio maana hawa watoto wa Mudi hawa ambao wanaongozwa na kocha huyo ambao anaitwa Robert. Waambieni sasa hivi kwenye ligi huko hayumo. Kwa hiyo haya makombe haya ya miguu ya kuku huko ndo saizi yake huko. Wakinikaribisha mimi naenda na kwala la lile, kwa hiyo tabaki na kaptula tu. Kwanza huko wacha aenda kashiriki shiriki na yeye.